Were you constant in this?
Je, ulidumu katika hili jambo?
Au ulikuwa inakuja inakatika?
Or you are coming and going?
Mabibi na mabwana, ni uwepo wa Mungu.
Ladies and gentlemen, it is the presence of God.
Unasema hivi, shetani anaibaje uwepo wa Mungu?
How can Satan steal the presence of God?
Hawezi kuubeba uwepo wa Mungu, lakini anaweza kukutoa
He cannot carry the presence of God, but he can take you out from the presence of God.
kwenye uwepo wa Mungu. Na kila uonapo shetani anakutoa kwenye uwepo wa Mungu, amekuibia.
And every time when Satan brings you out of the presence of God, he has stolen something from you.
You can say, man of God, can Satan steal the presence of God? No.
Je, shetani anaweza kuiba uwepo wa Mungu? Hapana.
But he can remove you from his presence.
Anaweza akakutoa kutoka kwenye uwepo wa Mungu.
What is the presence of God?
Nini maana ya uwepo wa Mungu?
Number one, it's a connection with God himself.
Jambo namba moja ni ule muunganiko na Mungu mwenyewe.
You know, if you are under the presence of God,
Unajua, unapokuwa chini ya uwepo wa Mungu
you feel some connections.
unasikia muunganiko.
There is a connection.
Kuna muunganiko.
Kuna mtu anakuwa ni kama ameshiba,
There is someone who feels like he's full.
anaona amejaa, anaona ametosha, anaona kuna mahali anaenda.
They feel like they are filled. They feel like they are full. They see like they are going somewhere.
Huu ni muunganiko na Mungu.
This is a connection with God.
If you feel that sign, that means you are connected with the presence of God.
Ukisikia hiyo alama, maanake umeunganishwa na uwepo wa Mungu.
Wherever there is a presence of God,
Popote ambapo kuna uwepo wa Mungu,
watu hutoshelezwa.
people are filled or satisfied.
Jaribu kufikiria ni mara ngapi shetani amefanikiwa kutoka kwenye uwepo wa Mungu mwaka huu.
Try to think how many times Satan has succeeded to take you out from the presence of God.
Antena zako ziliyumba mara ngapi?
How many times did your antenna, how many times did they fall?
Zilianguka mara ngapi? Ziliunganishwa na kuvunjika mara ngapi?
How many times were they connected and broken?
Je, shetani anaweza kuiba uwepo wa Mungu? Hapana.
Can Satan steal the presence of God? No.
But he can remove you out of that presence.
Anaweza kukutoa ndani ya ule uwepo.
What's the presence of God?
Uwepo wa Mungu ni nini sasa?
I say number one, it's a connection with God.
Ni ule muunganiko na Mungu.
And someone must feel it.
Na mtu lazima ausikie, auhisi.
You feel there is a connection here.
Utasikia kuna muunganiko hapa.
When you go to church, you feel there is a connection.
Unapoenda kanisani utasikia kuna muunganiko.
When you preach as a minister, you feel like you are preaching to people.
Unapohubiri kama mtumishi unahisi unahubiri kwa watu.
It's not like you are preaching to zombies. They are looking like you like this, but you don't feel it there.
Wanakuangalia lakini wasikii.
It seems like unafikiri hili somo umelitoa sijui wapi.
You feel like this subject, I don't know where you get it from.
If the presence of God is there, even when we are talking with only one person, you see like you are preaching to thousands of people.
Kama uwepo wa Mungu uko pale, hata kama unaongea na mtu mmoja, unasikia kama unahubiria watu 1000, lakini kama hamna uwepo wa Mungu, unaweza ukawa na watu 1000 lakini unajisikia uko peke yako.
But if there is no presence of God, you can have thousands of people, but you feel you are alone. I have to tell you, wherever you are, Satan can draw you out of the presence of God.
Nataka nikwambie popote pale ulipo, shetani anaweza akakutoa kwenye uwepo wa Mungu.
And how many times in this 2025,
Na ni mara ngapi katika huu mwaka 2025
Satan had an achievement to remove you from God's presence?
alifanikiwa kukutoa kwenye uwepo wa Mungu?
What is the presence of God?
Je, uwepo wa Mungu ni nini sasa?
Number two, it is an assurance of existence of God in your life, surrounding you.
Jambo la pili ni ule ni uhakika wa kuwepo wa Mungu ukikuzunguka.
You feel like there is something surrounding you.
Unajisikia kama kuna kitu kinakuzunguka, una uhakika hauko peke yako.
You are assured you are not alone. If a man holds the presence of God,
Mtu anapoweza kubeba uwepo wa Mungu, hawezi kuuliza Mungu yuko wapi.
he can never ask where is God. If you ask where is God here,
Unapouliza Mungu yuko wapi hapa,
you don't have hosting his presence, because his presence is the assurance
umeshindwa kuubeba uwepo wa Mungu. Uwepo wake ni uhakika wa uwepo wake.
of his presence. If you know, kama umewahi kwenda mahali watu wakubwa wameenda,
Unajua, if you went somewhere where there are mighty men, when you are waiting for the president, if he is in Kibaha and you are at Goba,
mkiwa mnamsubiri rais, kama yuko Kibaha na nyie mko Goba, kabla yeye kufika kinachotangulia ni uwepo wake.
before he comes, that comes first, there is a certain mighty thing come.
Kuna kautisho huwa kanakuja, kila mtu anaanza kuangalia kushoto na kulia.
Everyone will start looking left and right.
Umewahi kufikiria ile hali
If you meditate about that thing,
mnapoabudu wakati ule pale kanisani, mnangoja niingie,
when you are worshiping in church, you are waiting for me to come.
kuna kitu huwa kinatangulia, na ukisikia kile unagundua this is the presence of God.
There's something that comes forth first.
A man of God is no longer here yet,
And yule mtu wa Mungu hayuko hapa bado,
but God introduces his presence first.
lakini Mungu anautambulisha uwepo wake kwanza.
Do you know it's the nature of God?
Unajua hii ni asili ya Mungu kutoka mwanzo, kutoka kabla hajatokea, anaulazimisha uwepo wake.
Even from Genesis, Exodus, before he appeared, he forced his presence. Musa kabla ya kukutana na Mungu, uwepo wa Mungu ulikuwa unatangulia,
Moses, before meeting God, the presence of God went forward first.
anatetemesha milima.
He was shaking mountains.
Israeli waliposema tunataka tuonane na Mungu na sisi tunataka tuonane na Mungu,
Israel said, we want to see God, we want to see God.
Musa akasema hamna shida, karibuni.
Moses said, no problem, come.
Uwepo uliposogea kabla ya Mungu kushuka, they run.
When the presence came, before God came, they ran away because the presence of God has.
Kwa sababu uwepo wa Mungu una utisho. What's the presence of God?
Je, uwepo wa Mungu ni nini?
It's an assurance of his presence.
Ni uhakika wa uwepo wake.
Je, mwaka huu ulitembea ukiwa una uhakika kwamba Mungu yuko karibu na wewe?
Are you sure you walk this year without the assurance that God is with you?
Lazima ujue ya kwamba kuna kitu shetani alikuibia na ni uwepo wa Mungu.
You must know that Satan has stolen something from you and it is presence.
What's the presence of God?
Je, uwepo wa Mungu ni nini?
It's a inner joy without a source.
Ni ile furaha ya ndani ambayo haina chanzo.
A inner joy
Ile furaha ya ndani
without source.
ambayo haina chanzo.
It's not because of money.
Sio kwa sababu ya pesa,
It's not because of a wife you married or a husband you have.
sio kwa sababu ya mke uliooa au mume uliye naye.
But it's a inner joy.
Ni ile furaha ya ndani.
That's why when you see sometimes the joy is disappearing out of you.
Ndio maana mara nyingine unapoona ile furaha imepotea,
Hujasoma maandiko yanasema ufalme wa Mungu ni amani, haki na nini?
have you not seen that the scripture says that the kingdom of God is peace, joy?
Na utaua. Where the presence of God is,
Pale ambapo uwepo wa Mungu upo,
moja ya kitu utakacho experience ndani yako ni amani ipitayo kawaida isiyo na chanzo.
one of the things that you'll experience is that joy.
Hello? Ukiangalia maisha yako ni maskini wa kutupwa,
If you check your life, you are a very poor person, but you have this joy beyond normal.
lakini una amani ipitayo kawaida. Una wakati mwingine unaweza unapita kwenye challenge kubwa ya ndoa,
Sometimes you might be facing a very bad marriage challenge, a very big ministry challenge.
challenge kubwa ya kihuduma, watu wamekuinukia, vita kila mahali,
People have rose up. There is war everywhere.
lakini uwepo wa Mungu
But the presence of God
kama alama ya furaha umekuzunguka kila mahali.
as a sign of joy is covering you everywhere.
Je, mwaka huu ulipoteza hiyo furaha ya ndani
Did you lose this joy, inner joy, this year?
ukajiona ya kwamba uko mwenyewe,
And you saw that you are alone and your heart was down.
moyo wako ukainama, ukajifungia ndani, ukaanza kulia wewe mwenyewe?
You locked yourself inside you and crying.
Ulipoteza uwepo wa Mungu.
You lost the presence of God.
Na kwa sababu hiyo nitakuonyesha kuna vitu shetani alikuibia.
And for that reason, and let me show you, there are things that Satan stole from you.
There is a package that's coming with the presence of God.
Kuna pakeji inayokuja na uwepo wa Mungu.
If you miss the presence of God,
Ukipoteza uwepo wa Mungu, umepoteza hiyo package.
you have missed the package. What's the presence of God?
Je, uwepo wa Mungu ni nini?
Is a face of God humanity in humanity.
Ni uso wa Mungu kwa wanadamu.
God. It's a face of God.
Ni uso wa Mungu.
Kila unapoona Biblia inatumia neno uso kwa Kiswahili,
When every time the Bible saying in Swahili face, the face of the Lord,
uso wa Bwana, inatafsiri uwepo wa Bwana.
it translates to the presence of God.
Musa alimwambia Mungu kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 33:15,
Moses told God in that book of Exodus 33,
uso wako, but in English if your presence. Ukiona Biblia inatumia neno uso, Kwa mfano uso wa Bwana juu yao watendao mabaya,
when you see the Bible using the word face, the face of the Lord is on those who are wicked.
uso wa Bwana juu yao wenye haki.
The face of the Lord is on the righteous one.
Uso linatafsiri uwepo wake.
The face, it translates to the presence.
Hebu soma Kutoka 33:15 kwa Kiingereza inasema nini?
Then Moses said to him, if your presence does not go with us.
Kiswahili atumia ikiwa uso.
Yes.
Usitutoe hapa kama uso wako hautaenda na sisi.
Amen.
Kiingereza anatumia neno uwepo wako.
Yes.
So lazima ujue kila Biblia inapotumia neno uso wa Bwana
Every time when the Bible used the face of the Lord,
inatumia neno hilo interchangeably kutafsiri uwepo wa Mungu.
that word can translate to the presence of God.
Sasa shetani alikutoeje?
Now, Satan,
Mbinu anazotumia shetani kuwatoa watu kwenye uwepo wa Mungu.
the strategies that Satan is using to take people out of the presence of God.
Je, mwaka huu alikutoeje wewe kwenye uwepo wa Mungu? Utatafuta hapa leo.
In this year, how did he to take you out?
Namba moja, maanguko stroke dhambi za siri.
The first one, be the going, falling back or secret sins.
Aha, zinawasababisha watu wapoteze uwepo wa Mungu.
They are making people to lose the presence of God.
Baada ya kusengenya,
After gossiping around, the peace of prayer will leave you.
amani ya maombi inaondoka. Baada ya dhambi zilizofanya unazijua wewe mwenyewe,
After all the sins that you have done,
anakutoa kwenye uwepo wa Mungu.
it takes you out of the presence of God.
Angalia kitabu kile cha Ezekiel sura ya 39 mstari wa 24.
Look at the book of Ezekiel 39. Kwa kadiri ya uchafu wao
Kwa kadiri ya uchafu wao
Kwa kadiri ya makosa yao ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu.
Kwa kadiri ya makosa yao ndivyo nilivyowatenda, kwa sababu ya machafu yao, uovu wao.
And their wickedness
Anasema niliwaficha uso wangu.
I hid my face.
Dhambi ni adui wa uwepo wa Mungu.
Sin is an enemy of the presence of God.
Mungu afurahii watu wanaoishi maisha ya dhambi.
God is not happy with people who are sinning.
Ili ujue hivyo, ndio maana aliwafukuza Edeni.
That is why he chased them out of Eden.
He can never accommodate a man who holds sin,
Hawezi kumvumilia mtu yoyote ambaye anatunza dhambi,
who cannot repent genuinely and change.
ambaye hawezi kutubu kwa uhalisi na kubadilika.
Moja ya kitu ambacho kitakusababisha utupwe mbali na uwepo wa Mungu
One of the things that can make you be thrown out of the presence of God is sin.
ni dhambi. Je, kuanzia Januari mpaka Disemba hii, vipi maisha yako ya utakatifu?
Is it from January up to December? How is your holy life?
Were you right?
Ulikuwa umenyoka?
Were you serious right with God?
Ulikuwa uko sawasawa na Mungu kwa umakini?
If you manage that, you have managed a great thing about the presence of God.
Kama ulifanikiwa, umeweza kufanikiwa katika kitu kikubwa sana kwa habari ya uwepo wa Mungu.
Mungu hakai mahali ambapo dhambi ipo.
God does not dwell in any place where sin is.
Huwa anachofanya mara nyingi kwenye mazingira kama hayo,
What he does most of the time, he just raise up the alarm.
anabonyeza king'ora. Yaani ile kelele itakutesa kwenye masikio hadi wengine wanakuwa kiziwi kabisa.
Some of you become deaf completely.
Hawajasikia sio? Umenisikia tusema?
Yes.
Yaani Mungu anachofanya kwenye mazingira ya dhambi
What God does in the area of sin,
ni shoti tu. In the presence of sin
katika uwepo wa dhambi, it is a house with an alarm.
ni sawa na nyumba yenye kengele. Mungu abonyezi mara moja akaacha.
God does not press it only once.
Unaona inavyokera na ti ti hadi umewahi kukaa kwenye nyumba yenye kengele ya geti, alafu mtu anakuja kwenye ile kengele anabonyeza trrr, wakati anasema gusa kidogo, yeye anaenda anabonyeza moja kwa moja
He press it non-stop. He press it non-stop.
ile kelele unaoisikia.
That noise that you hear,
That's how God survived in a condition where there is sin.
hivyo ambavyo ndivyo Mungu anaweza kukaa katika eneo la dhambi.
Ti. Kuna watu Mungu amebonyeza mpaka masikio yametoboka,
There are people the Lord has pressed it until your ears are blotted out.
hawasikii tena.
They do not hear anymore.
Kuna watu wengine Mungu amepiga shoti mpaka wamekuwa na ganzi.
There are people who are electrocuted by God until they are already blunt.
Wanadamu wa kwanza walitengwa mbali na uwepo wa Mungu
The first men, they were separated from the presence of God because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Angalia kile kitabu cha Ezekiel hiyo hiyo 39 mstari wa 23.
Look at the book of Ezekiel 39:23.
Hapo hapo mstari wa juu wake inasemaje? Nao mataifa
Watajua ya kuwa nyumba ya Israeli
watajua ya kuwa nyumba ya Israeli walihamishwa kwenda kifungoni kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu waliniasi, nami nikawaficha uso wangu,
walihamishwa kwenda kifungoni kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu waliniasi, nami nikawaficha uso wangu, basi nikawatia katika mikono ya adui zao.
basi nikawatia katika mikono ya adui zao. Have you seen there?
Yes.
Kwa sababu walimkosea Bwana,
Because they sinned against the Lord,
Mungu aliwaficha uso wao.
God hid his face
Kwa muda mdogo ambao nimetembea na Mungu binafsi,
for this small period that I have walked with the Lord personally.
and I preach what I know, God never accommodate the environment of sin.
Na ninahubiri ninachokifahamu. Mungu hawezi kutunza maeneo, mazingira ya dhambi.
He always ring a bell
Atapiga kengele bila mwisho, bila mwisho,
non-stop. Mpaka masikio yako yasikie. The day you repent, you stop.
until your ears hear. Siku utakapotubu anaacha.
Sometimes create some shots around you
Mara nyingine anakupiga shoti mpaka utubu,
until you repent, because he is a holy God.
kwa sababu ni Mungu mtakatifu
And the nature of God is holiness.
na asili ya Mungu ni utakatifu.
That's the Bible say, anyone who call the name of the Lord
Na ndio maana Biblia inasema yoyote aliitaye jina la Bwana na auache uovu.
must depart from iniquity, na ajitenge mbali na uovu. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho shetani alihakikisha mwaka huu umekutana nacho.
This is the first thing that Satan made sure you encounter this year.
Ulikuwa una mpango wa zinaa,
You are not planning for any fornication.
umetoka tena kwenye mazoezi.
You are from exercise.
Nikiwa chuo kikuu,
When I was in the university,
kijana mmoja ambaye alikuwa ni moto sana,
this one young who was very fiery,
anaimba kupita kawaida,
he was singing beyond normal.
anampenda Mungu kutoka moyoni.
He loves God from his heart.
Akaanza mahusiano na binti mmoja,
He started a relationship with a certain young woman.
wanasema mawingu.
They said clouds.
They had a plan for marriage.
Walikuwa na mpango wa kuoana, na kwa bahati mbaya they started escorting each other.
And unfortunately, wakaanza kusindikizana usiku, wakaenda kuanguka kwenye majani.
They had fallen and fornicated in the grasses.
Yule kijana
That young man,
akaanza kuhukumiwa moyoni,
he started to be
condemned.
condemned.
Kwani nimemtenda Mungu dhambi?
Why did I sin against the Lord?
Lakini akikumbuka heshima alionayo ya kuthubutu kusema,
When he remembered the respect that he had, he will.
siku moja nikiwa nimejaa Roho Mtakatifu,
One day when I was full of the Holy Spirit, tulikuwa tukihubiri mahali, I said, you who are sinning, you will die and you will not be saved, says the Lord of hosts.
we were preaching somewhere, nikasema wewe unayetenda dhambi utakufa na hutapona, asema Bwana wa majeshi. A young man come crying,
Yule ndugu akaja kwa machozi, akapiga magoti.
kneeling down, anasema mimi ndio yule uliyesema nitakufa.
I am the one who you said I will die.
Please sir, I don't want to die.
Aja, baba, naomba, sitaki kufa.
Can you please pray for me?
Unaweza ukaniombea?
I said, what's wrong?
Nikamwambia nini shida?
Alichoniambia nilishtuka mimi mwenyewe.
What he told me, I was shocked.
Dhambi haiogopi kama umeokoka,
Sin is not afraid if you are born again.
haiogopi wewe ni askofu, ni mchungaji.
It is not afraid that you are a bishop or pastor.
Ilimwinda Yesu, wewe ni nani?
It hunted Jesus. Who are you?
Ni muhimu sana ujue
It is very important for you to know
kushinda vishawishi vya dhambi
to win over the temptations of sin
vinavyoweza kukutoa kwenye uwepo wa Mungu.
that can take you out of the presence of God.
Na ni wasi neno moja,
And let me
ichukie dhambi hata kama iko ndani yako.
hate sin even if it is in you.
Njia ya kwanza ya kuichukia dhambi ni ya kuishinda dhambi ni kuichukia hata kama inaishi ndani yako.
One way to win over sin is to hate it.
Usiipe dhambi sababu kwamba hata Mungu anajua,
Do not give it any reason. Or even the Lord knows, God knows.
Mungu anafahamu, sikuwa na alternative, mimi ningefanyaje sasa?
I did not have, sikuwa na njia nyingine. What would I have done?
Ukiona namna hiyo, maana yake hiyo dhambi umeshakubaliana nayo,
If you see like that, that means you have agreed with that sin.
haitakuacha.
It will not leave you safe.
Ichukie dhambi,
Hate sin,
hata kama ni mhubiri, ikemee.
even if you are a preacher.
Hata kama unaona kumeendea wewe mwenyewe, hate it from your heart.
Kemea dhambi, chukie kutoka moyoni.
Na ninaweza kukupa sababu saba kwa nini uchukie dhambi.
I can give you 7 reasons why you should hate sin.
Moja ya sababu ni kwamba inakutenga na uwepo wa Mungu.
One of the reasons is that it separates you from the presence of God.
Moja ya sababu ni pamoja na kwamba inakuchelewesha.
One of the reasons, it will delay you.
Moja ya sababu ni pamoja na kwamba dhambi inakusababisha unuke
It can make you smell bad in the Most of the times,
mbele za uwepo wa Mungu. Kwa mara nyingi watu wengi wanajikuta wanapoteza uwepo wa Mungu.
most people lose the presence of God.
Shetani anakuona tu namna unaamka saa 9.
Satan sees you how you are waking up 3 p.m.
Oh Lord, I love you.
Oh, Baba ninakupenda.
Lord, I'm with you forever and ever.
Bwana niko pamoja nawe milele na milele.
Anakuletea deal la kuiba kazini.
He gives you a deal to steal from your work.
One among of our greatest evangelists one time upon time come to me
Kati ya wainjilisti wetu wakubwa mmoja alikuja kwangu akasema, mtu wa Mungu, nataka niache hii kazi maana sitaki kuiba, lakini hii kazi inanifanya mimi kuwa mwizi kila siku.
and he said, man of God, I want to stop this job because I don't want to steal. But this job make me a thief always. Hallelujah.
Amen.
Man of God, there is no way I can escape it.
Mtu wa Mungu, siwezi kutoroka hapa.
I feel like I need to quit the job. And I said, don't worry, we'll pray and God will give you a new job.
Na nahisi kama natakiwa niache hii kazi. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, tutaomba na Mungu atakupa kazi mpya.
And God opened a door and he got another job.
Na Mungu akafungua mlango, akapata kazi nyingine, akapewa mara tatu ya ile ya kwanza.
He was paid 3 times of the job. Don't be comfortable in the environment of sin,
Usiwe na furaha au amani katika eneo la dhambi, kwa sababu dhambi sio utambulisho wetu,
because sin is not our identity. Sin is not your nature.
dhambi sio asili yetu.
You must hate it.
Lazima uichukie, lazima uikimbie.
You must run. Sema amina.
Say amen.